Kila mwanamichezo hata asiofuatilia michezo anafuatilia kutokana na Azam jinsi walivyojibrand. Kwa kweli nikiwa mimi kama mzee wa mipasi milioni naona sasa hivi mipasi yangu inazidi kuhesabika ile sawa. Kwa kweli kakangu nimefurahi sana, nimeona Azam walichokifanya ni jambo muhimu sana kwa Watanzania wakae waelewe. Sasa hivi tena makosa yale ya kibinadamu yatakuwa machache sana. Kwa hiyo na imani kabisa timu zilizosajili ile kisawasawa, sasa hivi imefika nyakati kwamba za kupata mafanikio kutokana na assistant referee video kuwepo VAR. Kwa kweli nimefarijika sana kakaangu.
Kwa kumbukumbu zako mzee wa pasi milioni, ni matukio gani unayakumbuka na unasema endapo ingekuwa VAR basi mambo yasingekuwa yalivyokuwa?
Mengi mengi mengi, hasa makosa ya kibinadamu. Utakuta leo hii mchezaji anapewa kadi nyekundu.
Ni mechi gani sasa hizo unataka unitaje?
Kuna moja niliona juzi kati ilikuwa Coast na Watani ile. Niliona kabisa mpaka dakika za mwishoni la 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 salama, mara kadi nyekundu ya tayari kutokea, mara siku mbili tatu kadi zikafutwa, lakini tayari wao jamaa walishapata tuta, ikawa shughuli tayari imeisha. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefarijika. Zipo mechi nyingi, lakini katika chache nilizokumbuka ndio hizo. Kwa kweli nimefurahi sana kwa hicho alichokifanya Azam, na nimeona katika VAR 60% tayari watakuwa wamekava. Kwa hiyo Mungu akiwajalia miezi ijayo wataongeza tena kwa mujibu wao magari tena wanaongeza tena. Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni nimeenjoy, nimefurahi sana sana. Nimeiona, nimeishuhudia mwenyewe kwa macho na uso na macho, nimeona live bila chenga kwamba kweli ni VAR. Maana mara nyingi tunaona kwa mbalimbali hivi na hivi, lakini leo nimeshuhudia mwenyewe, na kama ulivyomsikia tena waziri mkuu jinsi alivyoongelea yale, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana kakaangu.
Yenyewe. Timu yako mnyama Simba yupo Misri mawindoni. Bwana, kikosi cha msimu huu kwanza pasi milioni hatujazungumza, unakiona vipi?
Kwanza na hii VAR hii ndio nimezidi kufarijika. Naona kabisa hata kama SGR Joshua Mutale akifanya mavitu yake itakuwa kama tuta tuta kweli kweli. Najua kabisa wachezaji wangu watachezewa sana alafu kutokana na kasi waliokuwa nayo, kasi ya ajabu, kasi ya SGR. Kwa hiyo na hata pira lenyewe litakuwa SGR. Kwa hiyo mimi nikiwa kama shabiki na mwanachama wa timu yangu ya Simba Sports, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Kwanza usajili mmoja mkubwa sana, mkubwa mno.
Lakini mbona watu kama wanachukulia poa pasi milioni?
Haina poa. Kwanza mwekezaji wangu Mo Dewji Mo, kwa usajili alionifanyia mimi mzee wa mipasi milioni uwapa, ambao kana kwamba mpaka sasa hivi nimeuona zambi zake zile kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 8 tarehe 3 tutakapomaliza Simba Day nitazibeba mimi kama kuna uwezekano, ile mizambi yake Mohamed Dewji Mo tajiri kijana.
Tajiri.
Alafu kuanzia hapo mwezi wa 9 na kuendelea hizo atabakia nazo mwenyewe. Kwa alionifanyia usajili mmoja mkubwa, usajili wa kisasa, usajili wa hatari, kana kwamba hata sisi wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Kwa kweli kangu nimefurahi sana na enjoy. Sio wengine, burudani yetu, starehe yetu ni football. Kwa unaangalia leo twende na pila sijui Zuku Mselebende, pila watu njata njata.
Bila gani iweze kumsema?
Zuku Mselebende umetaka utafungwa, utaki utafungwa. Yaani kila mtu anakuwa wote wamecheza. Na nikiangalia kikosi nilichokuwa nacho, usajili huu wa kisasa zaidi, na nikiangalia na kiungo ile ya kutisha pale kati Debora Fernandes Mavambo aka Alpagut.
Alpagut.
Alpagut kwa kweli mimi nazidi kufurahi.
Yake umempa wewe mzee wa pasi milioni.
Mimi mwenyewe kama
Kwa sasa kwa mtu ambaye afahamu Alpagut ni kitu gani?
ni star mmoja ambaye kana kwamba yuko ugenini na yuko na nyumbani. Yaani kwa maana hiyo Alpagut style yake mbele yupo, nyuma upo, kulia yupo, kati yupo, mradi atende yale mambo wana Simba tunayoyahitaji. Na kiangalia golini tena ndo na huyo tena mwanangu Chako Taye Ayubu Black Lady anadaka mpaka upepo. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana. Na nikiangalia pale mbele na Steve Mukwala SH47, silaha moja kubwa ina propela mbili na ina uwezo wa hali ya juu. Na nikiangalia Kibu Dennis B2 bomba tena ndio huyo anakuja na design kama ndege ile design ya popo. Yaani na mashine ambazo ziko kamili gado, ziko fire. Hapa nyuma tena ndio unayokuta anaitwa Chamoa, ile beki ya hatari ile nimempa jina la Alpaslani, atakuwazibu kwa ni mtu ambaye anatenda haki na yuko kwenye vitu vyote ambavyo vinavyostahili watu wapate mafanikio.
Pasla ni maana yake nini mzee wa pasi milioni?
Kwa hiyo mimi nimefarijika, nimefurahi sana sana. Ukiangalia kipindi ambacho mimi nitaanza kunenepa kuwa mnene ndo kipindi kama hichi kakangu, cha usajili wa kisasa, usajili wa hatari mno. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno kakaangu.
Mzee wa pasi milioni mmesajili, lakini mtani anaonekana kama watu wanamzungumzia kwamba ni moja kati ya timu ambayo itasumbua msimu unaofuata mara baada ya kuwachukua wachezaji kama Clatous Chota Chama, Prince Dube.
Shughuli yao imekwisha. Mizale VAR imeingia, shughuli yao tayari.
Ukiwa na maana kwamba
Hakuna tena makosa ya kibinadamu. Miaka miwili yote ukiangalia wao makosa ya kibinadamu ndio waliowapa ubingwa kwa kweli mara nyingi. Marefari wengi wamefungiwa, wachezaji wengi wamepewa kadi za ajabu ajabu. Kwa hiyo VAR ndio kiboko ya timu zingine zote. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno. Nachoambia wana Simba, usajili uliofanyika mwaka huu ni wa hatari. Tangu nimepata akili timamu na kuanza kufuatilia mpira wetu, kaka hatari, usajili huu hatari, usajili hivi unavyoambiwa, kwa mfano kama hii ubwela ubwela, sio kwamba masiala masiala, ubaya kweli umerudi.
kama pasi milioni.
Kwa sisi ambao tunaelewa football, tunaelewa mpira unachezwa kwa staili gani, wale makomando wote wa miamvuli wamerudi. Hans Poppe mweusi nafikiri umemuona tayari karudi, Celestus Magoli, Hans Poppe mweusi. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, na enjoy na fly tu ndugu yangu.
Bwana ni ubaya ubwela.
Kama kawaida umerudi wa ukae. Ubaya ubwela umerudi wa ukae.
Ukiwa mna maana gani?
Yaani ule ubaya uliokuwa zamani, yani yale matukio ya zamani yale ya kupambana kisawasawa, sasa yamerudi tena ile kisawasawa. Kwa kweli mimi naendelea tu kufurahi kakaangu, naendelea kufurahi pasi na shaka na yote kakaangu.
Michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, draw ya hatua ya awali imepangwa na nyie Simba Sport Club kwa hivi sasa mnashiriki kombe la shirikisho. Unaiona Simba ikifika wapi katika michuano hii ya kombe la shirikisho?
Usajili wenyewe uliofanyika ni wa kufika mbali. Kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi. Target mwenyewe unaona kabisa usajili sio mchezo mchezo, usajili mmoja mkubwa sana, zishatumika zaidi ya mabilioni kwa mabilioni. Kwa kweli mimi nimefarijika sana, naona kabisa huu usajili sio tu wameangalia hapa, ukiangalia wa hapa wapo, ukisema kucheza na kimataifa wapo, na target yetu ni shirikisho kufanya ile kisasa. Na mimi naiona kabisa nusu finali, finali shirikisho tunakwenda kwa upe kutokana na usajili tuliokuwa nao, usajili mkubwa mno. Technical bench limetulia, limekamilika idara zote. Kwa kweli wana Simba imefika wakati sasa hivi hata kama utakuwa na shamba lako ukipanda mkaa unaota na uona kabisa, yani hili feni liko upande wetu kwa wana Simba.
Mzee wa pasi milioni, mtani anaonekana kuchukua sana wachezaji kutoka kwako. Nyie mbona tuoni mkichomoa wachezaji kule? Ni masuala ya kifedha au
Watani wanazingatia na umri kuanzia miaka 30 45 lazima wakuchukue. Sisi tushatoka huko. Sisi 25, 22, 23, 18, 17 ndio tunakuchukua. Kwa hiyo sisi na wao hiyo ndio tofauti. Wenzetu wako kwenye umri mkubwa kuchukua wachezaji, sisi tunachukua wachezaji wenye umri mdogo. Ndio tofauti ya sisi na wao. Mimi tu mwenyewe kwa vile ndio tena umri, mazoezi sifanyi mara kwa mara, lakini na hapa sina shaka kama ningekuwa nafanya mazoezi kisawasawa na navyoangalia, kuna baadhi ya watani wanajua watu wa mpira wako vipi.
ukiona maana kwamba ungekuchukua?
Kama kakaangu mtani wangu aliwatani Hamza Mnyika, naona lazima tu angesema bwana wewe tunataka tukusajili na wewe ukasajili kwenye timu yetu. Lakini awali yote kwa yote nafikiri ndio maono yao. Wameona kwamba labda wakichukua watu ambao tayari umri umeenda itawasaidia. Nafikiri ndio program waliokuwa nayo wao kama wao. Sisi tushatoka kwenye program hiyo ya kuchukua geji zilizokuwa zimepitiliza, zimesoma muda. Si unachukua geji bado hazijasoma kwa kweli kakaangu.
Wapi stress wasumbui kwamba kuona mtani anachomoa baadhi ya nyota ambao walionekana kwenu kama ni wachezaji wa muhimu?
Hapana, nawashukuru. Target yao nao kimataifa wapo klabu bingwa, wanataka wafike mbali. Kwa wao wanataka wafike mbali, na sisi ndo kama unavyoona tumesajili wachezaji wa kuendana nao mbali. Kwa wao na mawazo yao na sisi na mawazo yetu. Kwa hiyo huwezi ukaingilia wao na sisi kakangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani kakaangu.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.